Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya buns ama mikate ya scones, laini sana na rahisi sana kutengeneza. Kama mnavyoona iko very soft kama pamba. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako. Na kama ni mpya basi subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye bakuli weka robo kikombe maji ya vuguvugu, kijiko kimoja na nusu kidogo hamira, kijiko kimoja kikubwa sukari, changanya. Funika na uache dakika 5. Baada ya dakika 5 weka yai moja, nusu kikombe maziwa, vijiko vitatu vikubwa sukari, waweza kupunguza sukari kama hupendi sukari nyingi. Drop moja ya rangi ya chakula ya yellow, unaweza pia ukatumia ya powder, na kama hauna sio lazima. Nusu kijiko kidogo vanilla, changanya. Kisha weka unga ngano vikombe 2.25, changanya vizuri na ukande dakika 2. Kama mnavyoona unga wangu ukishaanza kushikana, nitatoa kwenye bakuli na nitakanda kwenye palipango pa kufanya kazi. Kanda dakika 2 hadi 3, alafu chukua siagi vijiko 2 vikubwa na uanze kukanda tena unga wako kama dakika 7 hadi 10 au mpaka unga wako ulainike uwe unavutika. Na sasa kama mnavyoona unga wangu ushalainika, uko tayari. Nitachukua bakuli na nitaweka mafuta kidogo, kisha nitaweka unga wangu nilokanda na nitafunika, nitawacha mpaka ifure ikuwe mara mbili yake. Itachukua kama nusu saa. Na sasa imeshafura vizuri, natoa kwenye bakuli, kisha ninatoa hewa yote kama mnavyoona, na ninakatakata vipande 9. Tengeneza madonge yako. Nimetengeneza madonge 9 na kila donge ilikuwa ni gramu 60. Kwa hivyo donge yako inatakikana ikuwe kati ya gramu 55 hadi 60. Na sasa kama mnavyoona nimeshamaliza kutengeneza madonge yangu. Hii ndo donge ya mwisho kama mnavyoona ninatengeneza. Baada ya hapo ninachukua baking tin yangu ambayo ni 7 inch size yake. Nimepaka mafuta na unga, kisha ninaweka madonge yangu na ninafunika, ninawacha ifure mpaka ikue mara mbili yake. Baada ya hapo ninaweka kwenye oven ambayo nime preheat dakika 25 hadi 30 ama mpaka ikue na rangi nzuri, na moto nimeweka wa 180 degrees. Napaka siagi kwa juu, nafunika dakika 10 ili ikue laini, kisha natoa kwenye baking tin. Na kama mnavyoona buns zetu ni laini sana, iko very soft na pia iko very fluffy kama mnavyoona. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Na kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.